Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Unaweza kushangaa kwamba zaidi ya 50% ya watu katika uchunguzi mmoja walikiri kuwa walidanganya kwenye wasifu wao au maombi ya kazi. Baadhi ya uongo wa kawaida ulihusisha uzoefu wa kazi, hata digrii za kitaaluma. Nilisoma wakati fulani juu ya rais wa chuo kikuu ambaye aligunduliwa kuwa alisema uongo juu ya elimu yake mwenyewe. Alikuwa hajawahi kupata hata hivyo. Nimesoma kuhusu wanasiasa na watu maarufu ambao wamefichuliwa kwa kusimulia huduma ya kijeshi ambayo hawajawahi kufanya, kudai medali ambazo hawajawahi kupata, hata kusimulia hadithi kuhusu mambo ambayo hayakuwahi kutokea, ili tu wajionekane bora zaidi. Tabia hii hata imepata jina lake. Inaitwa stolen valor. Unaona, watu hawa wote hutumia udanganyifu kujaribu kupata faida fulani katika kazi zao au kuwavutia watu wengine tu. Siwezi kufikiria watu wanaishije hivyo, daima wakiogopa kugundulika jinsi walivyo kweli. Wanajifanya wanaishi maisha ya uongo ambayo inamaanisha watalazimika kusema uongo zaidi na kisha kukumbuka uongo huo ili kuficha kwa kusema uongo mwingine zaidi. Baba yangu mishonari alikuwa anatuambia sisi wavulana kwamba ukisema ukweli tu, hutalazimika kukumbuka kila kitu ulichosema. Hivyo endelea tu kusema ukweli. Sasa tunapoanza safari hapa katika 1 Wathesalonike 2, Paulo anajibu shutuma kwamba hakuwa anasema ukweli, kwamba labda alikuwa na kitu cha kuficha. Mtume anajibu kwa kusema ukweli tu kuhusu huduma yake ya zamani kati yao, na kwa kweli hana cha kuficha. Anaanza hapa kwenye mstari wa kwanza, maana ninyi wenyewe mnajua, ndugu, kwamba kuja kwetu kwenu hakukuwa bure. Kwa maneno mengine, kazi yao huko Thesalonike haikuwa kupoteza muda, na Wathesalonike walijua hili kwa njia. Walikuwa mashahidi binafsi wa mabadiliko yaliyotokea katika maisha yao wenyewe kupitia huduma ya Paulo. Kisha Paulo anawakumbusha hapa kwenye mstari wa pili kwamba tayari ameshateseka na kutendewa vibaya huko Filipi. Sasa Paulo hakuwa anatafuta maisha ya starehe. Kwa kweli, Paulo anaendelea kupinga shutuma kwamba alikuwa na nia zisizo safi katika huduma yake. Anaandika hapa kwenye mstari wa 3, mwito wetu hautokani na kosa au uchafu au jaribio lolote la kudanganya. Unaona, kulikuwa na watu waliomshutumu Paulo kwamba alitaka kujikusanyia wafuasi binafsi, hivyo akapunguza makali ya mafundisho yake. Alikuwa anawaambia watu kile walichotaka kusikia tu. Basi wapendwa, kuna wahubiri wengi wanaofanya hivyo katika kizazi, lakini Paulo hakuwa mmoja wao, na sasa anaweka mambo sawa hapa kwenye mistari 5 na 6. Hatujawahi kuja na maneno ya kujipendekeza wala kwa kisingizio cha tamaa, Mungu ni shahidi. Wala hatukutafuta utukufu, ingawa tungeweza kudai kama mitume wa Kristo. Paulo anasema, ningeweza kujitafutia wafuasi kwa sababu mimi ni mtume. Ningeweza kutumia mamlaka yangu. Ningeweza kupata matibabu bora. Badala yake, Paulo anawakumbusha hapa kwenye mstari wa 7 kuhusu huduma yake ya zamani. Anasema, nilikuwa mpole kati yenu kama mama anayemnyonyesha mtoto wake mwenyewe na kumtunza. Kwa maneno mengine, huduma yake ilitambulika kwa uvumilivu, kujitolea na upendo wakati Paulo na timu yake ya wamisionari walipowajali watu hawa. Ninawafahamu mchungaji mwenye kipaji ambaye alipata umaarufu mkubwa. Karibu na mwisho wa huduma yake, kanisa kubwa lilimkaribia ili awe mchungaji mwalimu wao, na alikubali kwa sharti moja.
Alisema alikuwa amechoka na watu na angekubali kuwa mchungaji wa kanisa hilo ikiwa asingelazimika kukutana na watu tena. Kwa kusikitisha, kama unaweza kuamini, kanisa lilikubali. Hivyo kwa miaka michache iliyofuata alikuwa anakuja tu kuhubiri kisha anaenda kusubiri ofisini kwake au darasani hadi watu wote waondoke. Urithi wa huduma yake ulipoteza heshima kutokana na uamuzi huo. Lakini Paulo yeye hakupoteza heshima ya urithi wake na hakika hakuepuka watu. Anaelezea huduma hapa ambayo kila mchungaji, kila kiongozi wa kanisa anapaswa kuiga. Anasema hivi katika mstari wa 8, tulikuwa tayari kushiriki nanyi si tu Injili ya Mungu. Paulo anasema hatukuwa tayari tu kuwahubiria mahubiri yetu. Anaendelea, bali pia nafsi zetu wenyewe, kwa sababu mmekuwa wapendwa sana kwetu. Nikuambie, na wajua wahubiri wengi leo ambao wanapenda sana kuhubiri. Paulo anasema hapa kwamba anawapenda watu anaowahubiria, na hiyo ni tofauti kubwa sana. Sasa katika mstari wa 9 Paulo anasema, kumbukeni kazi yetu na taabu yetu, tulifanya kazi usiku na mchana, ili tusije tukawa mzigo kwa yeyote kati yenu wakati tulipowahubiria Injili ya Mungu. Sasa huu ukumbusho na kukumbusha kunafanya iwe wazi kwamba hakuna sababu kabisa kwa nini Wathesalonike washawishike na wachochezi kwamba Paulo na timu yake ya wamisionari hawakuwa watumishi wa kweli wa Mungu. Anatoa muhtasari wa historia ya huduma yao hapa katika mstari wa 10. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tabia yetu ilivyokuwa takatifu, ya haki na isiyo na lawama kwenu waumini. Sasa Paulo hasemi hapa kwamba alikuwa mkamilifu. Anachosema ni kwamba yeye na timu ya wamisionari walijitolea kufananisha maisha yao na viwango vitakatifu. Walitaka kuishi maisha yasiyo na lawama. Nikuambie, hawakutaka mtu yeyote aweze kutoa shutuma ya kweli dhidi yao. Hawakutaka kuwa kama yule rais wa chuo kikuu ambaye hakuwahi kupata FD au yule mwanajeshi mstaafu aliyedai kuwa alipata nishani ya heshima. Wathesalonike hawa wanajua sasa kwamba Paulo hakuwa mnafiki. Sasa kwa hilo, Paulo anabadilisha mfano wake kutoka kwa mama mwenye upendo hadi kwa baba mwenye kujali. Hapa katika mistari ya 11 na 12, Paulo anazingatia mambo matatu ambayo baba mwenye kujali atafanya katika maisha ya watoto wake. Kwanza anaandika hapa katika mstari wa 11, kwa maana mnajua jinsi tulivyokuwa kama baba kwa watoto wake, tuliwahimiza kila mmoja wenu. Kwa maneno mengine, aliwasihi kwa dhati waishi kwa namna fulani. Pili, Paulo anaandika, tuliwatia moyo. Neno linalohimizwa hapa linaweza kutafsiriwa kufarijiwa. Kwa hiyo Paulo ni kama baba mwenye neema ambaye huwakumbatia watoto wake na kuwatia moyo njiani. Tatu, Paulo asema tuliwaagiza mwenende kwa namna impasayo Mungu. Sasa neno la malipo hapa linamaanisha kuhimiza. Kwa hivyo Paul ni kama kocha ambaye anawaambia wachezaji wake watoe kila kitu walichopata huko nje ya uwanja. Na hebu niwaambie wapendwa, maneno ya Paulo hapa yanaelezea mfano sio tu kwa viongozi wa kanisa, bali pia kwa wazazi. Kama mama wenye kujali, baba wenye neema, tutakuwa tukiwashawishi, kuwasihi na kuwatia moyo watoto wetu nyumbani, na tunapaswa kufanya vivyo hivyo kwa ndugu na dada zetu katika Kristo. Hii ndiyo ilikuwa huduma ya Paulo. Na kwa njia hakuwa na nia ya kujisifu au kujipongeza mwenyewe. Anaandika hapa katika mstari wa 13, sisi pia tunamshukuru Mungu daima kwamba mlipopokea neno la Mungu, mlilikubali si kama neno la wanadamu, bali kama lilivyo kweli, neno la Mungu. Unaona, kwa kufanya hivyo, Paulo anahakikisha kwamba Mungu anapokea utukufu wote. Sasa Paulo anaongeza onyo kali kwa walimu wa uongo ambao wataleta madhara kwa kundi la Mungu.
Anaandika hapa katika mstari wa 16, wanatuzuia tusiseme na watu wa mataifa ili wapate kuokolewa. Basi Paulo anawaonya hapa kwamba watakutana na ghadhabu ya Mungu. Hivyo basi, katika sura hii Paulo anajibu tuhuma dhidi ya huduma yake. Anaweza kujitetea kwa kuonyesha ukweli wa historia ya huduma yake, huduma yake miongoni mwao. Na Paulo hafanyi maigizo, havai medali za bandia kwenye sare yake, wala hana vyeti vya bandia vinavyoning'inia ukutani kwake. Ona, ukweli ni kwamba Paulo hana nia ya kuvaa utepe na medali. Yeye hafanyi maigizo ya kuwa kiongozi wa kiroho. Yeye ana nia ya kweli kwa watu wengine, na ulichotakiwa kufanya ni kuangalia rekodi yake ya nyuma. Utakuta nini? Basi Paulo ana nia ya kuwajenga hawa waumini katika imani na hatimaye ana nia ya kumpa Mungu utukufu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.